Wacha tu tuassume kidogo ni kama tunamuogopa Mwenyezi Mungu. Kutumia condom si tamu. Kutumia condom hiyo nayo tuambiane tu kweli.
Aha.
Na hii kitu, na unajua mwanamke yote mweusi anakuanga na joto, anakuanga na joto huko ndani.
Jackson.
Sasa
Mm.
sasa sitaongea.
Ongea, ongea. Ongea, nasikiza basi.
Nisikize tu, sikiza tu, hata kama inakaaje, sikiza tu. Mwanamke yote mweusi, na ndio kwa maana hawa wanaume wanawapendanga na wanapendanga wanaume weusi. Juu mtu akiingiza wanga huko ndani, ile joto inakuanga huko ndani, anamwaganga haraka, anamwaganga haraka. So ndio maana unaona hata kulingana na vile ambavyo tunaongelelea hii story tukijua vizuri sana, ukitumia protection mtu asikiangi kitu, lakini unaona ile maziwa ile, unajua si wanawake weusi, unajua wanatokanga maziwa, do you know wana developing yogurt, ushaijua hivyo?
Sijui ndio umeniambia.
Na ni dawa kwa ngozi, na ni dawa kwa ngozi. Sasa ukaanza kusema hapa.
Alafu hamtaki watu wajipake hiyo dawa. Ni dawa kwa ngozi na hamtaki watu wajipake.
No, hatukatai watu wajipake. Unajua shida ni moja, si hatukatai watu wajipake. Shida ni vile tu sasa unaona inasababisha vifo. Unajua shida ni majeneza. Unajua, let me tell you, hizi jeneza zinaenda Saudi Kenya ni mingi. Na unaona lazima mimi kama Jackson, mimi naongeleleanga kusolve. Unajua huenda, yes, najua saa zingine pia wasichana wangekuwa wametoroka wengi, sasa hata mngekuwa na client wengi, mngekuwa na makemboi wengi sana, hata sasa mngekuwa wengi hata in numbers. Juzi nilisikia hata Shishi akileta shida akisema, guys, you know we are disincreasing, you know, in numbers and you know it's
No, that one. Ngoja, hiyo alisema ni kwa hiyo group ya Visionary. Kwa sababu actually kitambo tulikuwa wengi ambapo karibu watu 100.
yeah.
So watu wa kitambo kama group bado watu hawajashikwa shikwa wa kuenda, ungetoka hapo na karibu hiyo ni 10,000 ya hapa. But now wengine wakashikwa, wengine wakakuwa defaulters, tusipotoa pesa tunakutupa nje ya group. Tukawa na defaulters. So pesa ikarudi chini. So we need, if there are people that need to join, to join so that hata mimi nikishikwa kesho at least imesonga juu. Wewe ukishikwa kesho kapesa unapata at least kako juu. That's why it was not because of this other madhogodhanio.
Ndio, lakini sasa unaona hizo pesa mnachangianga mtu ni pesa mingi. You know, even there was a time nilikanga tu chini nikajiuliza enyewe, hata kama mimi ningekuwa nyinyi ningekuwa nachoka. You imagine mtu akikufa mnachangia mtu so, mwingine tena akufe mnamchangia so, labda apate shida ingine tena sijui nakaaje, mnamchangia so, unakuta within 3 months ama 4 months imechangia wasichana wengi. So unaona hizi pesa ni mingi sana na mtu anachoka. So ndio maana nikakaanga chini nikasema hata nyinyi wenyewe ni mnajikaza, mnaumia sana. So kwanza nikajishika hivi nikawahurumia. Kwanza nikajishika hivi nikasema oh my God, hizo pesa ni mingi, hata mnabakishanga kitu kweli kidogo, hata mjamalizana kuchangia huyu mwingine tena amekufa kidogo tena mjamaliza. So unajua the more mnatoa hizo pesa, the more private parts zenyu zinakuwa in problem, ndio zina suffer the more, kwa sababu hiyo pesa si ati mnaendanga tu mahali.
Hainanga last seen, Jackson, hainanga last seen, don't worry. Hainanga last seen, hiyo hata isikuwe hoja. Haina. Lakini asante kwa kutuhurumia.
Yaani nahurumia. Unajua my dear, wacha nikwambie kitu moja. Nahurumia. Unajua na saa zingine nakaanga hivi. Kwanza msichana mwenye nilihurumianga tu kabisa ni huyu msichana mwenye anaitwa Vivian. Huyu msichana nilimhurumianga. Unajua niliangalia kasichana.
Ah ah,
Sorry?
Migisi mwenye alikuwa anafungilia pesa zake hivi.
Wewe wacha mimi niongee. I am talking. Give me my time to talk. Mimi nita kitu inanisumbua kwa kichwa nikiwa nimelala nitakosaje ku explain vizuri? My dear, why don't you let me finish? Let me finish.
Explain, ask.
Kuna huyu msichana mwenye anaitwa Vivian. Huyu msichana nilikuja nikamwangalia akiwa amekaa chini kwa mattress, anakula donut na maji.
Anakaa anakula tu donut na maji hivi. Nikajaribu kuimagine venye baada ya kuachana na Mami Love akatorokanga akaenda sijui kwa nani, ehe, akatorokanga ukadanganywa, kumbe sikuwa najua Vivian anaenda kujiuza. Alafu wakati ulienda kujiuza, mlikujanga mkaanza kujiuza online na ika happen mlipatianga mwanaume location, kumbe huyu mwanaume alikuwa rapist. Wakakujanga wakiwa wengi, wakawatomba, na pia baada ya kuwatomba wakawanyang'anya simu. Si ni wewe ule mpaka nikaanza sasa kuimagine, mpaka ninaanza kuangalia huyu msichana nikimwangalia namwangalia akikutomba kufanya nini, so ninamhurumia. Unaona, nikaangalia naona kasichana kazuri, haka nikamsichana kenye unaweza chukua hata utumie mayai zake kuleta watoto duniani na muishi vizuri, lakini ukiangalia huyu msichana amekaa tomba tomba tu, analala tu na watu, mara Nigeria mtu mwingine amekaa naye pale hivi kwa mswimo pale, ile swing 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 swing, mtu hata hayuko, mtu hata mimi hata nilisikia msichana amenibo. So saa zingine nakaa tu
Sasa wewe mapenzi ya watu inakuhusu wapi? Unasema mtu hayuko, mapenzi ya watu inakuhusu wapi?
Na wanauania enyewe na wanauania, huwezi jua huyu mtu amebeba.
Kipendacho penda huyo, labda ako na this thing, unajuaje?
Kweli ni kweli, jua
Wewe utaona mtu hayuko labda ako na this thing, utajuaje? Ye mwenyewe ndiye anajua na anasikia huko, ndio anakaa huko.
you are right, you are right. You are right. Kwa sababu hata Sara baada ya kusameheana walikuja pamoja wakaombeshwana msamaha baada ya huyu kuonja huyo mwanaume na pia huyu kuonja huyo mwanaume. Vivian alitaka huyu mwanaume abaki akiwa wake peke yake, so ilikuwa ni shida, wakakuja wakasameheana na wakaombana msamaha. So na baadaye ikakuja kagundulika ya kwamba kumbe Vivian ndani mwake alikuwa hajamsamehe, lakini nje anaonyeshana amemsamehe. Hiyo ni story zenyu na story zenye ziko paka na evidence kwa audio zinaonyesha hizo ni story
Wacha tusiongelee Vivian, tusiongelee Vivian, turudi penye tulikuwa.
Wacha tuwache. So that's why unaona vitu.
Sumbua, sumbua, wacha tu tuwache.
So that's acha tu tuwache, si ni kweli? So that's why unaona mimi mtu kama mimi Jackson, mi ukamingi na story yenye nimepewa. Hata nyinyi mnaweza testify ya kwamba story mimi naongeleleanga ni story nimepewa.
Me, I understand we definitely out
Mimi ni story napewangwa, na hiyo ndio kazi ya media.
ya blogger.
Unajua hii ni ya umbea, hii ni umbea tu, hii ni umbea ya Gulf, hii ni radio ya Gulf, hii ni radio yenyu ya Gulf hii.
I understand.
Na waleteanga stories zenye zina happen hapa. Hata wewe unaweza niletea story na niongelelee. Sita i question na nini, as long as umeniletea na umeniambia Jackson ndio hiyo evidence, huyo msichana umemuona iko hivi, umeona hiyo report iko hivi, hiyo huyo msichana amefanya hivi na hivi na hivi, na mimi naenda nafungulia vitabu.
Lakini
Yeah.
one thing wacha nikuambie. I wish ukuwe kama huyo presenter Ali, because akienda kwake, me I was just sitting nikaona WhatsApp call presenter Ali. I was like, ah, who is this? I was outside, I didn't pick. Nikifika kwa nyumba nikamhai. Akajiintroduce, I'm presenter Ali, this and this, and I know the company you are running in Saudi Arabia. Nikamuuliza, me running a company, yeah. Nikamuuliza, first of all, najuaje naongea na presenter Ali? You can video call. Pap, mara hiyo ka video call nikaona ni yeye. Okay, what am I being accused of? At least alikuja kuniuliza. Mtu akikupatia information, at least mwambie nipatie namba ya huyo mtu, hata kama atadanganya venye Rosa anadanganya, lakini at least go to that person also, inquire and then mix all these things together and present your thing. Unaona? Sababu zingine,
Okay, Rita, can I answer? Can I answer you?
okay, yeah.
And this is why we decided to, yani ndio maana tumekutafuta, tulisema hapana, lazima juu sisi tulipewa story, hakuna vile mtu angetupea story na tukatae. Sisi hiyo story tukakuja tukaia na tukasema lazima tutakutafuta. So sisi kama Gulf Online Media, nikaambia Jackson, enda utafute Rita ama Sue, at least pia wao wakuje wa share the other side of the story. So pia Jackson, sisi hatuna makosa pia.
But mko na makosa because you already aired out.
Ni vile kesi yangu ni
Mko na makosa because you already aired out what you didn't know. Now you see venye naongea it's very different from what she's saying. And mi napendanga hivi, hata kama itanichafua mahali, lakini mi napenda hivi.
Me, my life, I always tell them here, my life is an open book. Mi hata nikikasirika nao nawasomeanga hata namba ya babangu kwa live, nikiwatukana nawasomea namba ya babangu, mwenye anasikia kwenda kunishtaki aende. Because if I'm right, I'm right. If I'm wrong, I'm very easy to apologize, by the way. Jackson, unasema naongeanga kila kitu. No. Umesema unapenda udaku. Mi napenda kupingana. Ukiniambia kitu yenye ni ukweli, si ndio hiyo hapa nimewambia niliruka, ni ukweli. What is there is there. Ukinidanganyishia, me I cannot keep. Alafu unanidanganyishia kwa social media yenye huwa I forget. No, I have to clear myself also.
Lakini kwa hiyo story 90% ya hiyo story ni 90, 90, 99, 95 or 90% ni ya ukweli. Shida tu iko tu hapo kwa pesa, hapo mahali penye alienda, labda wakati mlimwambia ideni iko hapa, akakata na nini na akaenda akasema huko, hapo ndio mahali tu kuna kasoro, unaona. Lakini hiyo story tu kulingana,
Sasa naache na uongo ingine ni hiyo ya kujifanya malaika Gabriel ati aliingizwa kwa umalaya. Mwambie atoe umalaika Gabriel, atoe hiyo kilemba anavaa, sababu ni ya uongo. And then one thing also, another thing, yani mimi unajua mimi nakuanga tu dunia yangu.
yani unataka
So me I went to buy my outfit ya party. Nikasikia leo nataka kukua center of attraction, the eye. Mi nikanunua uniform yangu. Mumesema nilikuwa na mock mtoto. Why?
Kwa sababu kuna evidence inaonyeshana mlikuwa mnammoko mpaka mnasema huyo na bado. Si hata nilikutumia screenshot bado, hata kwa nini mkicheka sana mkisema na wewe ukasema hapo aje ukanireply ukaniambia unaniambia na
Naye kwa group watu wanacheka juu wanamuona mjinga. Hiyo ni pale kwa group.
wewe ukanijibu ukaniambia Jackson, kwani hamjuangi jokes? Unajua sasa, wacha nikwambie kitu moja. How can it be a coincidence mtu anakuambia mtoto wake amefukuzwa shule?
No, even you people brought it to my mind. Me even I'm not thinking about watoto wake, by the way, because I don't have any issue with them.
No, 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 no.
Yeye ndio mwenye tunadili na yeye.
The video that the video
So say because no, that one is my outfit. I'm always out of the world nikienda na ka fashion fashion.
let wait, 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 twende pole pole.
So you cannot tell me, no, you can't tell me not to dress the way I want because someone will say no.
Kuna wait, it is okay, it is okay.
If you
Dressing,
kuwa hiyo uniform, nilikuwa nimesema hii live yenyu nitakuja na hiyo uniform ndio mseme vizuri, lakini sijafua.
haya, twende pole pole, twende pole pole. Hiyo uniform wakati ulivaa na Mami Love. Mami Love ndiye ameshika simu ana record. Si ndio tunasikia anaongea tu hapo.
Yeye ndiye alikuwa
Haya, ana record. Haya, alafu kuna bag ya shule hapo na umejifunga ingine kwa mgongo. Haya, alafu unasema mimi nimefukuzwa shule. Yaani mpaka unasema Jackson nimefukuzwa shule na the reason why ni kwa sababu ya uli explain ukasema the reason why ni kwa sababu ya nini?
No, that's just a coincidence. That's a coincidence, but Jackson ndiye anafanya kitu vizuri kwa darasa.
Umeexplain kwa hiyo video vizuri. Hiyo video ehe. Jackson anafanya nifukuzwe shule kwa sababu kama sio yeye yani unarifaa tu kwa zile pesa tu, yani zile pesa Jackson ndio the
No, I was not even dealing with that. Jackson, wewe mara ngapi hata ile akaunti yangu ya kitambo penye mnaenda mkitoa hizo za kiwete, hiyo akaunti ingine hiyo, si niliwahi kukuaddress? It's not the first time. Ama
Ni kweli ushaini address, nakumbukaga ulini address hiki ukani hey, haki wewe haki. Anyway, tufanye hivi ya.
So for real, I did it and I was not mocking anybody, but maybe it turned out mliona hivyo ama aliona hivyo. Okay. If it's to say sorry, I can say sorry, but that's not my intention. That's my own fun. But kama alikwazika akafikiria nimeenda kumock mtoto wake, that one I'll say sorry because my intention. Yeah.
Ya Ivano, kuna swali unataka kuuliza?
Mimi nataka, unaona Rita, naona ni kama network yake imeanza kukataa. Rita, unanisikia?
Inakata.
Ya, hapo mahali umesema pa mwisho imekata kata. So
Oh, nakusikia lakini.
Oh, mimi ningetaka kukuambia tu uende Kwa sababu hiyo ni jasho ya mtu na hufai kucheza na jasho ya mtu, hata Biblia inasema hivyo. Kama itawezekana, mumwambie vile ataomba msamaha, tutamuongelesha akuje kwa inbox zenu awaombe msamaha, alafu mumutumie pesa zake, kwa sababu saa hii pia nyinyi mnajua vile maisha iko Kenya.
Asikuje inbox, arudi online penye alienda, sio inbox. Inbox anatafuta nini?
Unajua sasa huko sijui ni nyinyi tu mnajuana.
Huko haezi.
Arudi online penye alianzishia.
Huko haezi.
Sijui ataenda Vuti hivi, sijui ataenda Presenter Ali, sijui atakuja kwenyu. I don't know. Wherever she will go, it's just a matter of apologizing. Naenda kuongea nao mama, nikimalizana nao naenda kuambia. What they decide, Jackson, I'll tell you. Venye nimewaambia, it's not me to decide, no. It's a group thing.
Our job is just to report. Kama kuna mtu yoyote mwenye pia angependa kujoin kwa hii life, mwenye ako among the hao mama wenye uko na wao hapo, angependa kuja kuongea.
Hakuna chair lady ashaongea, wamama kuja wafanye nini?
Onywe unga injaka. Unga injaka. Unga injaka.
Sawa.
Ah.
No. Me, I represent them. I represent them.
Onywe chai.
Ndio sababu hata saizi niende niwaambie sitaki uchair lady, wananilazimishanga by force. Saa ingine tunakosanangu huko kwa group, nawaambia sitaki. Wananiambia hakuna penye unaenda na utakaa hapo. So, no need for another one.
Lakini Rita, mimi nakubaliana na wewe, ni kweli huyo Rose aliwaharibia jina. Tumekubali. So pia nyinyi mlifanya vibaya kukataa na pesa yake, kwa sababu hiyo ni jasho yake hata kama ni pesa ya umalaya haina shida.
Wacha nikuambie, nitasema she was sorry, lakini nitamtukana kidogo. Sorry, but she was stupid. Kama angekuwa na akili, angengojea, angesema nitumieni pesa yangu. Tumtumie pesa alafu aenda atuanike, hata tungekuwa tunavurutana. But the mistake she did, alitangulia kuanikana. Na tukamwambia immediately aombe msamaha. Hiyo naye alikataa. Haizi omba msamaha. Na akatuambia tutaona. Hata tunangojea tuingie kwa Leni Ngugi, nasikia anatafuta connection. Sijui wakina sijui nani wao wa TikTok hawa. Hawa niite ma celebrity wa TikTok hawa. Anawatafuta connection. So she's still going far. Hata tukimpea, she will still go far. She played vibaya. Angengoja ashike pesa yake, haya aenda tu anike. Tulimkata pesa. Lakini wewe hujashika pesa yako, unaenda kutukana kuanika watu. Na ni leo yenye inafaa tumiwe pesa, akakataa, sitaki hiyo pesa, kaeni nayo. Kesho yake ashaweka. Na saa ile aliweka, saa ile mtu alituma tu kwa group, alikuwa ameshakimbia kwa treasurer ampe pesa. Tukaambia treasurer hakuna mahali pesa inaenda, na kama hutaki kushika patia Zoo. Forward pesa kwa Zoo. Juu Zoo pia alikuwa treasurer, lakini tukaweka mwingine ashikilie kiasi juu ya 1 2 3 things. Ambia pesa transfer huku basi. Pesa ikatransferiwa na ikakaa tukingoja msamaha mpaka wa leo. So kama mnaweza ongea na yeye, akuja apologize wa mama, mimi naenda kuwaongelesha. I don't know how they are going to take it. Labda hata mimi nitatukanwa huko venye nimekuja ku make peace ya kuomba msamaha. Najua nitatukanwa huko kwa group. That one I'm 100% sure hao mama wana mchezo huko. But I will try and talk to them. I'll give you the feedback. If they agree, niwaambie mmuongeleshe, akuje aombe wa mama msamaha apewe pesa yake. But if she takes another wrong move because she is thinking of another one, you people, you will forgive us on that one, because if she takes another wrong move, there is no money again.
No, what we will do, we will just give you time, just go talk to them.
I will buy this one.
Think on how to give her back her money. And then hapo pengine utajua, kwa sababu unajua ameanza kuleta story mob, ameanza kuleta story mob, na mimi so siku nataka hii story iende. Juu hii story na
Wewe umemuentertain, wewe si umemuentertain, wewe unataka content.
unajua sa mimi
Naweza kutumia video yangu mimi mwenyewe nikwambie ndio zangu zake.
unajua si hata mambo na si mambo na yenyewe kusema, unajua mimi na imagine, unajua mimi na imagine unajua kuna kumbukanga, kuna msemo ilisema malaya anaweza wakati analala na mtu akuangi muwet kwa sababu huyo mtu si boyfriend yake. So malaya wakati anafanya mapenzi na client na customer akuangi muwet. So hata hiyo kitu ikiingia inakuanga inajisqueeze na pain. So you can imagine hiyo pain yenye huyu msichana anapitia wakati anakuliwa bila kukua muwet, hayuko prepared. Venye mimi nilikuwa boyfriend yako na wewe ni girlfriend yako, venye tunaweza fanya na mapenzi, tuna kunyonya ulimi, tunanyonyana mpaka huku chini kuna loa, ndio hata nikiingia inateleza tu. Sasa you can imagine huyu dem alikuwa anafanya wanaume na hiyo pain manze. Alafu manze unajua dem manze hayuko sawa, akili yake haifanyi, akili yake haiko popo, ana do, ana
Acha nikwambie Jackson, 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 hakuna mtu amekataa si pesa yake. Hakuna mtu amekataa si pesa yake. Pesa ni yake. Hakuna mtu anakatalia pesa ya mtu. Hakuna na haijawahi tendeka. Hii ni ya kwanza since 2018. Na ninawaambia tu venye aliwahi ya kwanza, we asked for an apology which she denied, na akaambia wenye aliambia msamaha nayo aombi, tutaona.
Najua huyu dem
Tukakubali.
nyinyi na nyinyi mnauza tu nyanya na mumelock account zenyu zote za Facebook, hata mtu hawezi ingia kwa ndani kwa mumefunga, mnafungia nani?
Upeleke wapi? Unataka kwenda Facebook yetu, upeleke wapi? Facebook yangu unataka kupeleka wapi?
Hey, mumefunga bwana Magufuli bwana, hata mtu hawezi view hata picha mtu hawezi view.
So ukuje tu mi uniitishe, niitishe tu Rita, nataka video yako. Mi nakutumia, bora sio uchi, nakupea.
Ah, wewe uko sawa.
Bora si uko uchi.
Ah, uchi hapana.
Mi kitu nipate offside niko uchi.
No, ya musiwahi fanya makosa
Hiyo hata mi mwenyewe najipika nyuma ya kamera.
musiwahi fanya makosa mnitumie picha ya uchi. Musiwahi fanya makosa munitumie picha yenyu ya uchi.
But utanyoka nayo.
Mtaniharibia career. Mtaniharibia career. Mtaniharibia career. Nitaanza kuwa malaya. Nitaanza tena hata mimi nitakuwa nita lose my focus.
Ah,
Please.
na ndio mi nakuambia, by the way, mi am a different person. Mi sijui nini yenye naweza chukulia serious kwa maisha. Hiyo tu peke yake, hiyo tu ati nipatwe offside niko uchi yangu ina trend. That's the only thing that can shake me. Lakini tu hii, anyway, that is that. Nitaongea na wamama, nitakuambia, mtamuongelesha venye wamama wakikubali nitakuambia, wakikataa nitakuambia, wakikubali umuongeleshe akuja ombe msamaha, wakikataa wacha aendelee kupost venye anataka. That's now
Ni sawa,
Okay, na sasa Rita,
how.
haina shida. Haina shida, haina shida. Wacha ata watch hii video na atarespond, na akirespond pia tutamleta hapa na atarespond. Yeye muende muongee, atarespond kwa hii video najua.
Next time ana respond, if she responds, tell me. Tunaweza kuwa wanne so that I'm there, she's there.
yeah.
If she's willing, tutamwambia, see, our job is just to deliver the message. So hii video ataiwatch and then akishaiwatch ata decide, tutamwambia you are yes, hata anasikia. Yeah, unataka rematch. Yeah.
I hope it will be after nimeongea na wamama, I give you feedback. If she accepts me, I have no problem.
Tuendelee na mambo ingine mengi.
Joy.
Tuongelee na mambo ingine mengi kwa sababu sasa hivi hata saa zingine nakaanga chini najiuliza. Saa zingine nakaanga hivi nasema hata saa zingine unajua mimi saa zingine natamaningi kuna wasichana wengi sana niko nao hapa wanateseka. Natamani hata wanataka hata kukemboi lakini maagent wao, imagine agent anamwambia you are supposed to be in jail. Msichana amekaa 3 months hajalipwa mshahara yake.
3 months hajalipwa mshahara yake. Alafu mdozi
Hata mimi penye nilitoroka niliacha pesa. Hata si tulitoroka tuliacha pesa.
So saa zingine unakaanga hivi nasema hata kama ninatetea haki za watu, saa zingine nakuwa overwhelmed. Nashindwa. Yaani like inakuwa ni too much for me. The pressure is too much.
But mimi wanasema natorosha wasichana. Nimekuwa na kazini yangu huku. Alikuja, alikuwa na advice atoroke, nilimkataza. Nilimwambia kaa, maliza contract, utajipanga hata labda kushinda mtu wako huku nje. Akaconvinsiwa, na uzuri akiongeleshwa alikuwa ananiambia. Nilimkataza, si alikaa alimaliza contract alienda. Mbona sikumtorosha? If your bosses are good, no need to come out. Unless unateseka. Unless unateseka and you have a good connection to come out. Kama huwezi enda nyumbani, haya toroka. Na usikuje kudanganyishia watu wamekuingiza kwa umalaya.
Na Rita, niko na swali. Sasa hii kazi ya biz amuogopangi as in mtu unaweza kuwa umetoka kwa nyumba yako, maybe umehost wasichana, msichana atumie mwanaume location yako, msichana huyo mwanaume akuje kwa nyumba yako wafanye kitu na huyo mwanaume, alafu maybe huyo mwanaume auwe huyo msichana. Sasa si hiyo ni kesi kubwa sana?
Haijawahi nifikia, so sijui. Nilisikia tu na Riyadh.
Lakini hiyo
Kuna Muegyptian mwenye aliua msichana kila
Nilisikia ile hizo nini zilikuwa na walisema ilikuwa Riyadh, sijui.
ni kwa hii group yenyu.
Ilikuwa ile happen Riyadh.
Kwa hii group yenyu ya Rada. Rita uko ndani. Confirm, confirm.
Si uliona, si uliona. Si ulikuwa nani ni maisha hiyo, ni maisha hiyo.
Lakini Rita,
Mhm.
Rita.
lakini wacha nikwambie ukweli, hii kazi yenu iko na changamoto juu unapatanga saa zingine mwanaume ako climax, eh? Anataka kumwaga, wakati ambao anataka kumwaga we anasikia atoe hizo makaratasi zenye amevalia ndio sasa asikie utamu vizuri. Maybe huyo mwanaume atakupea mimba ama akupee gonorrhea ama ukimwi. Oh my God. Eh, hii kazi na wewe saa hizo unasikia mautamu mpaka nywele zimesimama, so unajipata pia wewe.
Sasa wewe Ivano, umesikia tu hapo.
Ah, hapana.
Umesikia tu Jackson akisema hiyo kazi hainanga feelings.
Hainanga.
Sasa jueni kama saa ngapi?
Hainanga. Imagine hainanga. Unajua ni nini?
Eh?
Unajua nini? Unajua nini? Unajua, acha nikwambie kitu moja. Unaona haya mademu unaona hapa. Hao wanawake wenye unaona tunaongea nao hapa. Hao wanawake the only part yenye iko active ni huku mwili.
Mm.
Unaona mdomo nini, roho nini, lakini hapo hiyo part imeganda. Hiyo haiko, labda ile siku ata fall in love. Na ndio kama unaonanga wakati wana fall in love ndio hiyo wakati huo ndio hiyo part wanga inafufuka inakuwa uhai. Kama ule mwanamke mwenye alimwagianga ule jamaa acid. Unakumbuka hiyo story? Dalala alimwagianga acid kijana.
Mgani?
Kuna dalala alimwagianga kijana acid kwa huyo.
Anaitwa Sheila na Jamal, Sheila na Jamal na Masi.
Yes.
Hiyo ilinipita, hiyo sijaiona.
Yes. Ulikupita aje my dear? Hiyo alimwagiwa dalala alimwagia kijana acid plus hiyo dem.
Ni lini hiyo? Ni lini hiyo?
Najua sasa ni story tunaongeleleanga tu, ni last year.
Oh.
Ilikuwa last year.
Lakini si Jeddah.
Hata sijui ni wapi.
Jeddah, mtakuwa Jeddah ningekuwa najua.
Na alinyongwa, huyo mwanamke alinyongwa. Imagine alichoma huyo mwanamke na acid bwana mpaka akakufa bwana. Imagine. Chalinde alibaki na akiwa amechomeka pande moja. Chali nasikia ako kwa gereza hata wana
Aukumbuki huyu chali anaitwa Jamal?
Sijaona story yao walai.
Haujui Mase?
Sijaona, iko hapa na nikitafuta napata.
Hapana, hii ni story yenye tunaleteangwa. Hii story si ni hata Mike Sonko ndio alisaidia mwili wa Mase kufika Kenya.
Oh,
ukumbuki.
ni wa Riyadh, siwezi jua.
Huwezi kumbuka, achana nayo. Ah.
Siwezi jua ni wa Riyadh. Mi hata huku naenda kufuata ile ile pale penye nimetajwa, ndio mi huenda kukimbia kuangalia leo nimesemwa nini, kumeendaje.
So that's why
Hizo nazo sikosagi. Si ndio? Lazima ujue venye unaenda.
Lakini
Hmm? Eh,
Lakini Rita, tuliambiwa nini, sim tu unaweza angukia mtu hata akupee 500 sim tu.
si mtu wenye wanafanya sijui. Mi yangu ni ya kuenda choo, yangu ni ya kukunya tu na niikalie hivi venye nimekalia basi.
Oh. Lakini we
Inaitwa woman.
Lakini wenye wanafanya it's not something new. Huko Mombasa si ni vitu ziko. So someone, mtu everybody, yani kila mtu ni dereva wa maisha yake tuseme. Ukiamua unataka kuendesha iende huku, endesha, shauri yako we na Mungu wako. Ukitaka kuendesha iende huku, shauri yako we na Mungu wako. So mtu akiamua si mtu, njia yake hiyo, utamwambia nini?
lakini Rita, wacha nikuambie, watoto wa watu wamekufia Saudi. Watoto wenye wamekufa wakitoleshwa mimba ndio wengi.
Hey.
Mtoto anapata mimba, mimba inatolewa, mtoto anatupwa huko.
Na si wazaa, nani anakataza kuzaa? Si umepata mimba, si uzae, wangapi wanazaa? Tena tunakufanyia baby shower, hmm? Tunakuwekea mpaka baby shower, pesa ikitoka tunakupatia, enda uanze nao maisha. Wanatoa kwa nini? Si alikuwa anasikia mautamu, mbona aende kutoa? Si mwenyewe ametaka kutoa. Watoto hata mi saa hivi Jackson anasema nimezeeka, nikipata nazaa, niende nitoe kwa nini?
Lakini Rita, wacha nikwambie, hiyo kikundi yenu mumejipanga. Yaani mko na mpaka watu wa kuwazalisha, kuwatolesha mimba, Rita, Rita, Rita munaombanga.
Mimi hata nilikuwa naona
Huyo mama kama ni kuzalisha, naweza sema yes, anazalisha. Na sasa mtu kaa uko na kipawa ya kukua mkunga, shida iko wapi? Na mwenzako ako hapo, pesa ya hospitali ni nyingi, unaweza akakulipa kidogo. Si mimi nikuje nifanye kazi unilipe, mi nisonge mbele, shida iko wapi?
Huyo mama alilia, alilia pesa yake.
Ah, walimkosea, lakini naye hiyo alimkosea. The story is, ngoja niwapee hii story. The story is, there was a guy, boyfriend ya huyo Rose.
Eh,
Kwanza Rose akaniambia yeye ndiye anajua kuweka wanaume. So the boyfriend alikuwa dem mwingine.
eh.
Huyo dem sasa si wakati ya kuzaa. Si wakaita huyu mama. Si akaenda kuzalisha. Mzalisha. Rose mwenyewe akamwambia usidai, anaitwa nani? Usidai Bates pesa, nitakulipa. So hakumlipa. So ile wakati kwa group, sa ile maneno hiyo pesa ilianza, huyo mama makosa yake yenye alifanya ni ile kukuja kucomment, kumbe hata wewe unaweza kuwa mkali kwa pesa na pesa yangu umekataa kunilipa na ulisema utanilipa. Hapo ndio penye alimwagia unga ndio Kwa mix. Sasa nyinyi mnataka mimi nikae hapa labda nazaa nikufe hapa nikizaa peke yangu na kuna mtu anajua kuzalisha. Nitamuita nani kuja unisaidie huku?
Lakini Rita, lakini pia nyinyi mnafaa muambie wasichana about hiyo nini, hiyo kuzaazaa sio poa. Sio poa kwa sababu wengine tunajua wameacha mabwana nyumbani. Unaenda aje Saudi Arabia, unaenda kuzaa, huyo mtoto hana baba, hata huyo mtoto atatoka Saudi kweli?
Sasa watoto wanatoka, kwani wasitoke?
Na kama ni wa Msaudi wenye wanazaa na Wasaudi wanatoka.
Bora uko na makaratasi. So far huku nilisikia inafaa kila mwaka kuna pesa inafaa ulipie mtoto. I think that's what's there now. Sasa tuseme hata mtoto wako ako miaka 7, inafaa kuna pesa inafaa ulipe for those 7 years. Wanakutengenezea makaratasi, unaenda na mtoto. Kama hujatengeneza hizo ndio labda utazuiliwa, hata si ati utafungwa. Wewe enda ukae huko nje, utakuwa unashikwa tu ukiachiliwa huko.
Okay, Rita, kuna kitu nataka kukuuliza kwa sababu at least we uko na ka experience. Kuna Aisha Bodez. Aisha Bodez alikuwa anajifungua alafu akakufa, mtoto akasurvive.
Ni nani huyo sasa?
Maybe ni wa Riyadh kama umujui. Sasa mimi swali langu ni huyo mtoto wake itakuwa aje? Atapelekwa Kenya ama mtoto wake itakuwa aje sasa? Juu hata baba hajulikani.
I remember, sijui, lakini I remember there was one time wakati ya America. I remember there was one time kuna dema alikufa na alikuwa amezaa kwanza na Pakistan. Waliorganize huko embassy na kuna mtu alikuwa anaenda nyumbani na kila kitu ikatengeneza, akapewa mtoto akasafiri akapelekea nyanyake. Yeah. Ilikuwa Facebook. Kitambo sana.
Alafu mi niko na swali moja. Okay, mi niko na swali tu moja sasa ya mwisho tukimaliza. Mimi nauliza tu mami, hao wanaume wenye uanga mnatombesha uanga wana demand kwa nyonywe, mwanyonye kwanza, like mwanyonye kwanza.
Ah, wewe inakuhusu wapi? Biashara za wenzako zinakuhusu wapi sasa? Hiyo hakuna jibu. Kuna duka nitakuja kuuliza watu wenye wanakuleteanga kimbo, wao wanakupanguzia hii mikebe ama wapanguzangi hii mikebe ndio wakupe. Hiyo duka yako bana, we toka huko.
Ni hivyo sasa, ni sawa, nimekupata vizuri. Yeah. Yeah, I rest my case. I rest my case.
Jackson, kata hiyo simu haraka haraka, Rita asikunini.
Nimekata.
We.
Hiyo biashara ya watu toka huko kabisa.
Jackson, kwani unataka kuingia kwa hiyo biashara juu umeiulizia sana?
Utajikuta huko nikianza kuexplain shauri yako. Wewe kaa tu hapo venye unakaa na ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Hapo. Alafu useme ni mimi nilikuharibu. We. Alafu atasema ni Rita aliniexplainia. Jackson.
Ama Jackson uko na dry spell.
Mpaka amefunga.
We, Rita, kwa nini unazima Jackson hivyo? Ama hiyo ni topic ya siku ingine, Rita?
Duka ya wenyewe. Aenda aingie aanze kuuliza mbona hii kimbo iko na vumbi vumbi. We toka huko.
Ai, we.
Eh?
Ai.
Najua tunatakanga tunalani hizi vitu. Najua hizi vitu tunazisikianga tu bwana.
No, sawa, siku ya kusoma ulete hiyo topic.
Najua tunazisikianga. Alafu na nyinyi, alafu pia na nyinyi pia mtuwachilie pia tulanu kwa sababu tunasikia tu story na tunasikianga tu unaona ile unaona tunaambiwa
Siku ya kusoma, siku ya kusoma ni siku ya masomo ni invite.
Ati sawa. Hey.
Eh? Ama vipi? Siku ya masomo pia tutakuja.
Nimeinua mikono mimi. Hey, hey. We. Wa. Mkubaya huko.
Na kwani Rita, okay, lakini ni sawa. We sitaki kuzimwa kama Jackson. Anyway, Jackson,
Uliza tu, uliza, uliza. Ya kujibiwa tunajibu tu.
Nakuuliza kwani hiyo shisha inakuanga tamu ama ni nini watu wanaipenda hivyo? Juu naonanga boss akiivuta yeye anaongeanga sana hata anyamazangi.
We kwanza nani hebu tufunga show nani Ivano, alafu ufinye hiyo ndo tuendelee kuongea please.
So guys, thank you so much for watching up to this far. Kindly share your opinion at the comment section, and I hope you guys you have learned something. In case you would like to share your story, go to TikTok, Jackson254 TV, go to his inbox and then tell him what you would like to share with us. This is Gulf Online Media, and thank you so much. Bye bye for now. Until next time, guys.